Kwanza nimekuwa nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. Can you also see hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million. Sijaongea na mtoto, sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
Mama ya msichana aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago.
Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu. So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Ah, mambo mahali imefikia brother, ni uchungu, ni uchungu.
Wewe na wewe ni mjinga, unajua hivyo anti, hata kama wewe ni anti yangu.
O sasa unanigeuzia ama?
Juu nikuulize, si wewe umekuja hapo, mi siko. Sasa unataka kusaidi na wewe.
Unasema aje niki kisichana kyao tulikuwa tunataka hata kupigana kenye kinajiita eti ni sister in law ndivyo kinakaa.
Ukibonde
Ndivyo kinakaa.
Tukigoje wapi?
Hata akinanga.
Uko wapi?
Acha nikwambie.
Wafanya hivi, malizana na wao, tukigoje mahali.
Iko kwanza apelekwe apimwe akili yake kama iko sawa kwanza. Juu kuna venye utaambiwa tuma hii kituoni unatuma tuma, si mtu anasemanga nilituma pesa nionyesheni kenye mlifanya. Ni mjinga sana, mwambie I think twice.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart ETV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante. Mungu azidi kukubariki na wewe pale una watch na pia sisi Mungu azidi kutupea nguvu na afya tuweze kufanya kenye tunafanya. Tuko hapa kama Kito Smart ETV team. Nataka niongee hapa na Aunt Caro. Amesema nimuite Caro nisimuite Aunt. Caro, habari?
Yes. Nisema.
Mimi nitakwambia mimi ni nani. Mimi naitwa Kito. And I'm the one who manage this channel yenye tuko. Na hapa hatupendi mambo mengi. Tunapendanga tu mtu aongee ukweli. Na kenye tunafanya hapa ujaribu kuongea ukweli kwa sababu itaenda against you. Reason number one, we are recording. Umenisikiza? Na tukifanya kitu si tunataka tukujua. You are not a victim but you are a suspect. Yani unasuspectiwa that uko na mtoto. Unasuspectiwa that ulitumiwa do. Kwanza kwa majina unaitwa nani wewe mwenyewe?
Unaitwa Caroline Makena.
Caroline Makena. Kutoka wapi?
Meru.
So pia nani ni Mumeru? Nani Skola? Skola pia ni Mmeru. Nataka uniambie wenyewe unajua Skola. Skola unamjuaje?
Skola namjua kama mtoto wa sister yangu.
Mtoto wa sister yako.
Na ananiita auntie, mimi ni auntie yake.
Na mbona hii mambo mara unaongea huku unaongea huku unaongea huku?
Nimeongea hivyo juu siwezi kuja hapa niongelelee mambo ya mwanamke mwenzangu na hayuko hapa. So lazima akuwe hapa ndio yeye mwenyewe awaambie, si mimi. Yeah.
Sasa wewe hii mambo unayajua aje so far?
Mimi hii mambo na kujua sijui kwa undani sana. Lakini huyo mzee alikuwa hapa, nimemjua tu kupitia Skola. Kutoka hapa mimi sijui kitu kingine na yeye.
Ulimpitia kujua Skola aje?
Yes.
Tuambie venye kulikuwa.
Hey.
Unamjua aje kupitia Skola? Tuambie venye kulikuwa.
Ni bwana ya Skola.
Ni bwana ya Skola.
Eh, lakini ni kwa kusikia nilikuwa nasikia bibi yake ni kama alikufanga.
Bibi ya nani ya huyu mzee?
Eh, wa kwanza.
Then kukakuaje?
Sasa akaacha mtoto. Yeah. So hey, kuna mahali mnanichanganya.
Ah, wewe jieleze penye unajua, wewe eleza penye unajua. Kaacha mtoto.
So akaacha mtoto, Skola akakuja na mtoto. Mtoto, in fact mtoto anajuanga Skola ndio mama yake. Juu anamwitanga mama. So mambo ya pesa ama kuniitisha mtoto, afai mimi kuniitisha mtoto.
Anafaa kuitisha nani?
Nani aliachia? Nikuulize, unasema unaitwa nani?
Pile tu Kito.
Kito. Kuja nikuachie hii simu. Nitaenda kuitisha wale wako huko ama nikuje nikutane na mtu kwa barabara nimwambie nipe simu yangu? Unaitishanga mwenye umefanya nini?
Ulipea.
Hata sijui ni nini mlikuwa mnani. Ndio maana nakasirika kabisa.
Si tulikuwa tunakuita kwa sababu sisi hatukujui. Mtu mwenye alikuleta kwa hii story ni Skola mwenyewe.
Na Skola mwenyewe akaenda wapi?
Sasa umpigie simu muulize Skola uko wapi after umeniita hapa.
Mimi siwezi.
Si uliongea naye kwa simu yangu? Uliongea naye mkaongea mkaongea, si ni kweli?
Mm.
Aya, muulize alienda wapi?
Hapo.
So okay, wewe una according to you unajua nini kati ya relationship ya Scholar, mtoto na hizi document nasikia zilikuwa zimenunua shamba?
Mimi mambo ya document wasiniingize hapo. Juu mimi Scholar alikuwa anakuja ananiambia, mzee wangu nataka tujenge, nataka tufanye nini. Namwambia hiyo ni good idea, enda tu mfanye. Lakini beyond hapa mimi sijui alikuwa anaenda kuongea nini usiku. So hata akisema eti alikuwa ametuma pesa, eti sijui alikuwa anajenga, mimi hizo sijui, jua kuna pesa. Nikwambia simu yangu aliniwekea tu 30,000. Na hiyo 30,000 alikuwa ameniambia nimekusupport nayo.
Upeleke akuambia upeleke mtoto out.
Ndio nakwambia, akasema hiyo time hata Scholar mwenyewe alikuwa, lakini hakukuwa within. Nikakuja tu nikamwelezea vyenye mzee wake ametutumia pesa na zipeleke watoto, juu hata mimi niko na watoto wangu, siwezi peleka mmoja juu hata mimi na take care huyo wao. So nashindwa, nakuja hapa kwa kamera kunianika eti alinitumia. Kwa nini mwanaume anakaa aje surely? Mimi hata nimeshindwa ni mwanaume aina gani? Mwanaume mnyonge. Hawezi jiongelelea, anaita hadi sister yake kinyangalika ingine hapa.
Na wewe mlikuwa mnajua, okay, wewe ulijua nani alikuintroduce kwa yeye ndo? Okay, in short, mlijuanaje na nani aanze kukutumia pesa?
Mzee tulikuwa tu mtoto akisema anataka kuongea na baba yake, namwekea video call, namsalimia, namuonyesha mtoto. Unaona? Sasa mimi hata leo kuonana yeye face to face ni leo.
Ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Hamjaionana.
Hatujaona hata hiyo sister yake mimi simjui. Hata Sijai muona.
Hujai muona.
Eh. Hata nashindwa sasa walikuwa wananiuliza nini.
So kwa hii kesi wewe unaweza jitoa aje? Sababu for the first video ulisema vizuri kuwa mtoto unajua penye ako, si ndio? That is for the first video. Ulisema unajua penye mtoto ako, uko na mtoto. Na ukaniambia hizo vitu zingine tulirecord. First video ulisema hivyo, si ni kweli? Ukasema uko na mtoto. Nikakwambia kuja na mtoto, ukaniambia wewe ukuji na mtoto. So historia ya mtoto wewe unaijua aje ama unaweza jitoa aje kama hutaki kesi kufuate?
Mimi hapa kwa mtoto nimekataa, nilitikia yes kwa simu, lakini saa hii nimekataa. Kwa nini nimekataa? Si nyinyi mlinipea mtoto na siwezi kuja na mtoto kwa watu stranger. How? Nitakuja na saa hii unaona venye dunia iko. Kwanza umetumia jina ukasema wewe ni askari. Sasa ndio askari. Eh, unanipigia simu? Ai, hapana. Hiyo ndio maana nimekataa na sitakubali hadi mama ya Scholar akuwe hapa.
Mama ya Scholar ama Scholar?
Scholar, nasema Scholar akuwe hapa. Ni huyo anamwitanga mama ya huyo mtoto. Juu ni yeye, obviously nitamuita nani? Ni mama yake.
Sasa nikipigia Scholar utamwambia venye unaongea hivi?
Mimi nitamwambia vizuri sana kima akawapa. Si kwa simu, akuje hapa. Unajua hata mahali nimetoka ni mbali na nimefunga kazi. Na mnaniwestia time.
Na wewe kama ulijua hivyo, mbona ukuja na mtoto na Scholar alikuwa hapa?
Siwezi.
Mbona ukuja na mtoto?
Never. Si
So ni wewe ndio uko na mtoto?
Angesema yeye ndiye angekuja. Si alijua mahali aliacha. Akujie, akuje na yeye, si mimi nikuje na yeye.
So alikuachia mtoto ama aliacha kwako?
Kwani umetuma kwangu? Umeniuliza maswali mingi.
Unajua unaongea mwenye anajua mwenye aliachia. Who is that person Scholar aliachia mtoto?
Sasa ndiye
So tuambie tu that person mwenye kama ni wewe ni wewe.
Hapana, mimi sijui.
Sema kama ni mimi uniambie Scholar aliniachia mimi mtoto. Scholar aliachia wewe mtoto? Juu unasema hauongei kama Scholar yuko.
Siongei na hakuna kitu nitakwambia. Akuya hapa. Na hii wewe Inakuhusu na nini wewe?
Madam, unatusumbua.
Hii ya ni familia moja.
Mimi mnanisumbua wewe na Scholar. Na nitapigia Scholar simu mara ya mwisho. Kama sio hivyo madam. Unajua mimi nimewabeg sana, nimewapembeleza sana. This is the last time napigia Scholar simu.
Hata ukimpigia siongei na yeye. Akuje tuongelelee hapa ana kwa ana tukionana. Na wewe ukiwa nao mali.
Hello Scholar.
Hey.
Mimi mnanichanganya hapa wewe na anti yako. Tuko hapa. Wewe umejua anti yako anakuja ukatoroka.
Anti yangu mgani?
Kwani si tuko hapa na anti yako Karo. Sio umejua anti yako anakuja hapa ukatoroka ukatuachia anti yako ama si Karo si anti yako.
Ah, oh. Sema.
Sasa we mbona mnanichanganya? Sasa tena Karo anasema hana mtoto. Mbona mnatuchanganya?
Ati hana.
Mbona mnatuchanganya surely? Na anasema hawezi ongea kama wewe hauko. Mbona mnatuchanganya?
Mwambie akuje hapa ndio niongee. Anawezaje niita alafu atoroke?
Ai, mtoto wako wapi?
Msikize, msikize, msikize venye
Na si alikuwa amekubali ni yako naye.
We, Skola,
anaongea.
Sasa kutoka hapo ni we unipatie mtoto juu nilikupatia. Mi sitaki hiyo kushinda mkinizungusha eh.
nikuulize, uliniachia mtoto?
Eh.
Time tumeongea na wewe na simu, si uliniambia nikuje hapa kuna watu wamekuanda na nikakuja.
Uh-huh.
Yenye nimekuja
Mbona hujaniambia umefika? We umeenda kuongea na watu wenye unajua ni maadui zangu.
si nimeambiwa, si nimeambiwa tumetoroka.
Nimetoroka aje? Nimewaachanisha, sijatoroka.
Nimesema sasa nikitaka kuongea
Wewe na wewe, we nawe ni mjinga, unajua hivyo anti, hata kama we ni anti yangu.
O sasa unanigeuzia ama
Juu nikuulize, si wewe umekuja hapo, mi siko. Sasa unataka kusaidi na wao, unawajibu, mbona uwajibu kaa siko?
mimi sisaindi sisaindi na mtu sisaindi na mtu yoyote, wacha nikuambie. No, mtoto mkitaka utakuwa hapa ndio ni si ndio nimekwambia siwezi ambia watu sijui ati niko na mtoto.
Eh, eh, kwa hivyo uko na yeye, si ndio? Oh, sasa hiyo hatuongelelei hao wakiwa, hiyo ni mambo yetu eh?
So utakuwa hapa na nilete mtoto kama unataka mtoto.
Na uweze kuchanuka.
Na kwa nini umetoroka? Umenimess, wacha nikuambie Skola, umenimess.
We unaenda unatokea watu, ni watu hujui, ni maadui zangu, ni nini baya na wewe?
Unasema aje nike kisichana kao tulikuwa tunataka hata kupigana kenye kinajiita eti ni sister in law, ndivyo kinakaa.
Tukibonde
Ndivyo kinakaa.
tukigoje wapi?
Hata akinanga.
Uko wapi?
Wacha nikuambie.
Wafanya hivi, malizana na wao, tukigoje mahali
Mm, mm. Nakwambia nakingoja kwa barabara.
tukitandike,
Eti familia yenu haina adabu.
eh?
Kile kilikuwa kinasema nitakionyesha.
Tutavaa mamask, hata hatutapea watu wengine wa mnyoroshe, ni sisi
Hmm? Hapana, nitakuonyesha venye tutafanya. So wewe na wewe ni siku ya kukuja tukue hapa ndio siwezi.
hmm?
Nilimwambia hakuna kitu nitaongea kama yuko hapa. Mimi hakuna kitu naongea.
Wewe ni mjinga, kitu ya kwanza anti, na utumia akili pia wewe.
Sasa umeanza ni mimi naita mjinga?
Unajua ni kwa nini unatokea unaanza kuongea na watu na mimi siko? Kwani kusema ukweli pia wewe unafikiria ama si kuniuza unaniuza?
Mimi sijasaini na mtu yoyote, na kama unataka
Ni nini baya na wewe? Ah, wewe umekosea, kubali anti, umekosea.
wewe hata unanimbo juu sasa, hata wewe umeanza ni kama uelewi.
Wewe mambo yetu tu, mambo yangu mimi nakuwekanga ndani kila kitu, tunashare kila kitu, alafu wewe unakaa nikaa unaniuza dakika ya mwisho. Wewe ni mtu aina gani?
Hakuna kitu nimekubali, wacha nikwambie, hakuna kitu nimekubali.
Ondoka, ondoka hapo, kama unanisikianga toka hapo,
Hata natoka saa hii, saa hii, saa hii.
toka toka, hata usiujibu kitu, waachanishe.
Si nimewambia hakuna kitu nitaongea. Nimewambia hakuna kitu nitaongea.
Eh, wao si mama zetu, wanatukalia kama nani, waende na huko
Alafu sasa kimzee hiki kimzee kinasema ati nilijengea mama yake, nikamwambia mama yake mwenye alikufanga kitambo ni unazaa.
eh. Itulie, hivyo naenda kukita, naenda Ukambani, itamfunga hiyo mdomo yake, hata waiongea.
Imagine. Sasa nikakiambia ati kimejua ati mimi sijaijua mzazi wa mama ati wazazi wa mama Skola walikufa. Nikaambia kwenda wewe mjinga, ndio wewe ni mwanamume mjinga, ndio maana unakuja na sister yako.
Mtusi, mtusi umalize.
Nimekitusi, nimekitusi.
Mimi niko kwa nini nakunywa tu pombe yangu hapa kidogo, nakunywa ka JD.
Kai mwadhani. Sawa.
Hmm? Si ukuje hapa nikuwekee kachoma hapa niseme utengenezewe.
Wacha
Wachana na ujinga zao, lakini huyo mwanamke lazima tumtengeneze.
wacha tu nitakuonyesha.
Huyo tunamtengeneza huyo, huyo naye na deal na yeye, nijue ama ni kesho niende Ukambani nimnyamazishe.
Kinani aki kinakaa shape kinakaa shapeless.
Wananitafutia na hikyo kimwanamke hata badala achuke kwake ni kushida akishughulika na mambo zenye hazimuhusu.
Imagine na mimi nimewapasha, nimewapasha.
Anataka kuolewa, we unaona aje? Ama ikuwe huyo si sister yake wewe.
Si ndio hata mimi nashindwa ama nikampango. Nimekipasha. Nakwambia nimekiambia kwani unashinda ukifuata mwanaume.
Eh, hebu fanya hivi, hebu maliza utoke hapo, na hata wewe uache kuniuza.
Eh, natoka hakuna kitu nimeongea.
Maliza utoke hapo, wapatie mavitu zao, mpatie simu yake, mpatie, mpatie, ni tutaongea na simu yangu.
Nakwambia hakuna kitu nampa. Hmm? Wewe wacha tutaongea na simu yako.
Mm.
Sasa ndio nimekwambia Hikyo kimama nakwambia mimi nimekipasha hata nimekigonga, nilikuwa nikakwambia ati nikiambia hebu jiangalie venye unakaa. Eti mimi niko mrembo kama mrembo mgani unachunga mume wako.
Nilikuwa nimekirusha, nimekirusha leo.
Haya, kumbe mlikuwa mmeshikana.
Na bado hiyo nataka tumtatike vizuri, tuvae mamask na huyo bwana tumunyamazishe kabisa.
Nakwambia Unaona nitaenda nitafute face mask nikuje nayo nikipige nikipige Nakwambia watatujua.
Venye hujulikani.
Imagine
Na huyo ni polisi wa wapi? Umeona aibu ama ni mjinga?
mu hakuna polisi mgani hata yeye anakaa shinda ama ni kama amepewa tu pesa kidogo ndio maana anafuatilia.
Na huyo mtu anakaa shida sana. Kama amepewa na naweza mpatia dabu aache kukaa nikaa kona njaa sana, ama nimtafute kando.
Si ndio nani imagine Ama muone kando by the way kinakaa aje sasa.
Ah, kinakaa kiko na mashida mingi. Mtu anaishi kwa matank, mtu anaishi kwa matank, mavitu zinakaa matank za chuma ni nini anatuletea masufuria.
Nakwambia na yeye atajua amecheza. Na ndio ndio nimekuambia watajua, ndio nakwambia watajua sisi ni Wameru, watajua sisi ni Wameru.
Hapana, hapana, tutakubali inama.
Hey. Hey, hata mimi siwezi kukubali, wacha nikuambie eti sijui eti mara pesa, kuna pesa mimi bwana yako alishai nitumia, si ni mjinga? Kwani kuna mahali ulimfinya akatuma hiyo pesa? Ni mjinga, kwani ulimtoa kwa mfuko?
Wewe wacha kushinda ukiongea na simu yake, nimekwambia uwarudishie simu, tutaongea mambo yetu na simu.
Hmm? Ah, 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 wacha niongee, wacha niongee.
Nini wewe hujui kama wana record ni nini?
Hmm? Hmm.
Wacha na hii simu.
Kwani siogopi, mimi siogopi.
Yeah, hata hakuna ni yenye wako.
Eh. Ah, guy nakwambia atatutam. Alafu namuuliza mwanaume mnyonge, mnyonge. Hata hawezi jiongelelea, anaenda kukuja na sister yake anakaa kama crocodile, hana hata aibu. Hmm?
Akule hata yeye.
Akwenda na uke tulimfinya mapua akaweka hiyo pesa anasema eti alikutumia, hana hata aibu. Hmm?
Wasituletee, hebu mimi nishughulike hapa, kuna bills nalipa, tutaongea.
Hebu shughulika, hebu shughulika wewe, tutaongea basi. Juu mimi hata sitaki kuongea na watu.
Warudishie masimu zao na kupimia location ukuje, tupange venye tutadili na hicho kimama kwanza.
Eh, sawa. Wacha ni hebu kwanza nipeane mavitu zake. Shika.
Haya.
Wewe tutaongea.
Madam. Hello?
Madamu ni nini? Madamu wako kwa polisi huko kwa nini?
Okay, sasa umetoka hapo umeanza kuongea vibaya, si ndio?
Kwa station.
Okay, ni sawa. Tukikuhitaji utakuja tu, usijali. Acha tu niongee na anti yako, tukikuhitaji utakuja tu, usijali, sawa?
Mwache kunisumbua, niko na mambo mingi nafanya.
Wewe fanya tu hiyo mambo. Mimi nakutakia tu wakati mwema. Muendelee kutuchanganya kabisa, lakini kila kitu mnaongea hapa tunasikia. Si eti hatusikii, kila kitu mnaongea tunasikia, sawa? Ni sawa. So madam, si mmeongea na yeye?
Tumeongea na yeye.
Sisi hatujasikia kenye mmeongea, sawa? Hatujasikia kila kitu mmeongea kabisa. Hatujasikia. Okay.
Na
Any last word from you?
Mimi ni hiyo mzee aache kunisumbua. Andili na bibi yake. Mahali walikuwa wanatumania pesa, mahali walipatana mimi sikuwa. So waniache. Na mkitaka kuongea nitaongea Skola akiwa hapa.
So tunaita Skola ndo uongee.
Eh,
So umemwambia atakuja muongee. Lakini mimi nakwambia andika kitu kimoja. Wewe
usiniite auntie tafadhali.
Karo, ungejitoa kwa hii kesi.
Kesi gani?
Ungesema tu kila kitu yenye unajua, useme mimi najua hivi na hivi, niko na mtoto, niko na hii na hii na hii na hii, mambo iishe once.
Nikwambia nitasema mtoto ama kitu yenye niko nayo nitasema Skola akiwa.
Umenisikia? But hii mambo ya wewe kujitetea, unaongea vitu haziko, haikusaidii. Acha nikwambie Skola. Ai nani Karo. Itafika tu mahali na itakulalia kama uko tu kwa hii kesi.
Inilalie. Siogopi.
Karo, unafanyanga hizi biashara za trafficking za watoto ama unafanyanga hizo biashara?
Mimi siogopi. Wewe sema kenye yote.
Ah ah, mbona uogopi?
Sema kenye unataka kusema lakini hakuna kitu naogopa.
Ama umeaishikwa kwa makesi mingi mingi, so uogopangi kitu chochote?
Mimi siogopangi.
So umeaishikwa?
Mbona nikudanganye? Hata kama sijai, wewe sitaki kujua beyond that.
Hmm?
No, mimi siogopi.
Hmm.
Mimi siogopangi.
So uogopi?
Ah ah. Najua askari ni binadamu, si mnyama.
Unajua si askari anakushika, sheria yenye itakuhukumu.
No problem.
Unaona? Askari atakupeleka kwa sheria yenye itakuhukumu.
Ani
Askari ni transport hiyo kukufikisha kwa sherehe, kwa sheria.
anifikishe tu
Sasa ni kuuliza, kwa hiyo sheria umehukumiwa miaka 20 ndani. Hizo miaka 20 zitakuhukumu ama zitakuhukumu?
nitatoka tu. Itanihukumu na nitatoka.
Unatoka ukiwa na ngapi sasa sasa? Tuseme sasa, tuseme uko na 35. Unatoka ukiwa na 55.
I'm still young.
55 still young.
Yeah.
Madamu unaongea sababu unaongea, but ipo siku. So tufanye aje?
Mimi nataka kuenda.
Niko salama. So tutafutane na nani kesho? Tutafutane na Skola kesho.
Nikitafutana na yeye na mnilipi. Kwanza mimi sitaki, unaona nimefunga kazi yangu, hii ndio mazaa ya customer.
So utapatikana tukitafutana na Skola utapatikana?
Akikuja nitapatikana.
Na muende muongee, mwambiana amkuji, si ndio? Mimi ndawatafutia daktari msipokuja.
Hata hiyo Na sione ukuje na ni kai mwadhari. Hata usikuje na askari. Ndio kuje na hami.
Ami.
Yeah.
Wewe siwezi kuja na ami. Wewe enda kutafutia tu daktari. Nimeona uko na kiburi sana. Huwezi ongelesha tu watu kwa uzuri usikie.
That is my nature.
Watu wanakuongelesha na hawana ubaya na wewe. Unajua wanasemanga respect people as the way they respect you. Or kama unataka respect.
Mimi naheshimu mtu. Unasikia kama nimedharau mtu?
Mimi umenidharau na umedharau maaskari.
Nimedharau juu unakuja unanirukia sijui nini, sijui nini. Na nikauliza askari mgani ako na hizi nywele? Hakuna kitu anaweza niambia ni
Kwani askari anakuanga kwani unadhani mimi naweza kuwa askari wa aina gani?
Enda hata kama ni wa KWS I don't siogopi. So wewe enda, ukikuja ukuja na hendi ya kazi, mahali unafanyia kazi. Ndio siku hizi unasikia watu wenye wana kidnapiwa kila mahali, alafu unaambia nikuje na mtoto kwa watu sijui.
Madamu ni sawa tu. Mimi sina ubaya na wewe.
Hata kama uko nayo mimi si hiyo inijalishi.
So, okay, sawa. Ndakuita nikiwa nikipata anaitwa nani Skola. But mu make sure mmepea mjamaa vitu zake. If not, kesho mimi nawaitia daktari.
Mimi ni bibi yake.
Kesho mimi nawaitia daktari.
Hebu nikuulize, mimi ni bibi yake nimpe vitu gani? Nini nyingine nataka kwangu?
Wewe uko na mtoto na umemficha.
Alinipea.
Haya.
Alinipea. Tumezaa na yeye.
Sasa tumekuuliza ina polite way.
Unajua wewe unaongea hivyo una sign naye juu kuna tupesa umepewa.
Ni pesa ngapi nimepewa?
Tuongo. Kile hauwezi I don't care.
Nikipewa pesa ndasikia vizuri sana. Nikipewa pesa nikipewa pesa ndasikia vizuri sana.
If I care, I care less. If I care, I care less.
If you care, you care less.
Yeah.
If you care, you care less. Wewe utakea tu less. Atujue sheria iko.
Mimi hata nataka kuenda.
Sawa?
Najua sheria iko. Haikuletea wanyama. Ulisikia mnyama amefungwa?
Mjue venye mtasoti hiyo msee. Mimi nimekurelease. Now you can go. Kuna kitu ya kumalizia labda?
Mimi sina. Namalizia nini?
Hauna kitu ya kumalizia?
Nitamalizia Skola akiwa hapa. Kuna kitu nitamalizia. Nimeniwestia time for nothing.
Ndio huyu jamaa unaweza mwambia aje?
Huyo jamaa na yeye huyo aache kukaa ni kama akili yako iko kwanza, apelekwe apimwe akili yake kama iko sawa kwanza. Juu kuna venye utaambiwa tuma hii kituoni unatuma tuma hii. Si mtu anasemanga nilituma pesa nionyesheni kenye mlifanya. Ni mjinga sana, mwambie I think twice. Ache kuku. Na ndio maana unaona hata anashindwa kujiongelelea, anabebana hata sijui kama ni sister yake walikuwa na yeye ama ni nani. Hata wewe sijua. Anakuja kwa mwanaume ana sauti. Wewe unakunanga sauti kwako. Eh.
Adamu.
Juu unaona uko side yake ndio mkalishe chini umuongeleshe na umpea idea juu hana idea. Naenda.
Nipe bike yangu. Nipe. Sasa unanirushia mic ya nini shwari? Unanirushia mic ya nini? Mbona unanirushia mic yangu chini? Toka tu hapo tuende makanti. Unanirushia mic yangu chini ya nini? Ni sawa, mimi sikufanyii kitu. Si umesema hakuna kitu nitakufanyia. Mbona unapenda vita? Sasa nani amekupaka matope? Swali tu. Nani amekupaka matope anti? Hata mimi sipendi vita. Mimi nakuongelesha kwa njia nzuri.
Mimi ukikuja na vita niko sawa. Si nilikwambia niweke simu tupigane. Mimi niko sawa.
Unataka uweke simu chini tupigane?
Sasa wewe utanifanya nini tia askari?
Ni sawa, ni sawa, mimi sina ubaya. Acha nikuulize tu my people. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart. Wewe changanyikiwa tu. Mimi sina ubaya na wewe. It's okay. My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KET. Mimi sina lingine. Huyu anti ako na mambo mengi sana. Mara aweke baki chini tupigane, mara afanye aje. Mimi kitu ndawaitia kama kesho itafika hawaleti mtoto, mimi ndawaitia daktari. Daktari tu akuje hapa, daktari awafanyie kitu yenye inafaa afanye. Sababu pia sisi wote ni watu na tutapembeleza watu kwa mambo ya ujinga ujinga. Mimi ndawaletea tu daktari. Mimi nikiwaletea daktari, that will be the final thing. Will be the final. Nothing else. Nothing else. So if you have something to comment, we comment hapo chini, utuambie wazo lako ni lipi na tufanye namna gani. Sina lingine. Tupatane next time. Bye bye.